The Playlist.
Basi hivi. Sikuulizi maswali magumu kama nitakayomuuliza Roma. Yeah, kwa sababu hapa maswali yetu ya kichokozi mengi sana.
Ah, eh, sawa.
Sikuulizi hayo. Sawa, by the way, karibu sana kwenye show la Kibabe The Playlist, yeah?
Asante.
Yeah, kwanza before tujaenda deep sana.
Ndio,
Watu wanasikia tu mke wake na Roma and stuff like that.
ndio.
Jitambulishe kwanza alafu ndo mambo mengine yafuate.
Mi naitwa Mama Ivan Nancy au Mrs. Roma kama wanavyofahamu. Ya, ni hivyo. Niko hapa kwa ajili ya kutambulisha nyimbo ya Roma Zimbabwe.
Zimbabwe. Alikuaga kwamba anaenda Zimbabwe?
Ndio.
Alikwambiaje? Stories zilikuwaje?
Ameenda Zimbabwe kwa kazi zake binafsi. Kwa hiyo akirudi atatueleza zaidi, na mimi mwenyewe nasubiria zaidi niambiwe ma news ya huko. Kwa akija atatuambia wote, tutajua alifuata nini na kwa nini yuko Zimbabwe kipindi kama hichi cha kutoa nyimbo yake.
Yeah.
Ya, kuja
Haukuona kama wivu hivi like anakuacha mwenyewe and stuff like that?
hapana, najua yote hayo ni katika kutafuta mshiko wa kuendeleza kuishi maisha yetu ya kila siku.
Yeah, I like that. Kukutana na Roma ilikuwaje?
Kukutana na Roma ilikuwaje kivipi?
Mlikutana vipi? Alikuletea zile za kistaa, mimi Roma wewe, mimi rapa mkali, mimi mtoto inabidi unielewe, mtoto wa moto.
No, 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 no. No. Hapana. Tukutana naye kwenye shughuli, yani komnio. Unajua komnio?
Hizo shughuli za huko za kidini sana.
Za kidini dini sana ya. Na nilikuwa namfahamu, nilimfahamu kama Ibrahim. Ni rafiki wa dadangu. Kwa hiyo nilikabidhiwa kama kumsaidia kuhudumia pale na wenzie.
Mnyamwezi akawaka.
Ya. Vitu kama hivyo ya. Nilikutana naye kwenye komnio.
So alikutokea on that day, on that spot, au mlianza kwanza urafiki nini?
No, tulianza kuwa marafiki sana. Tulikuwa washikaji sana kabla hajawa haya mengineyo. Afu baadaye wengine akafuata.
Leo kwenye inbox topic yetu ilikuwa inasema kwamba ni kwa nini mahusiano ya mastaa wengi hayadumu. Wewe umeweza kukaa na Roma kipindi chote hicho na nini? Ni jinsi gani ambavyo like uliweza kujiweka kwa mtu ambaye tayari ni celebrity, ni maarufu, anafahamika? Yeah.
Labda tuseme nilielewa kazi yake, alafu nilimpenda.
Ulimuelewa Mnyamwezi?
Ehe, alafu pia ni rafiki yangu. Kwa ilikuwa rahisi ya mimi kuelewa kila kitu na kuweza kuwa naye hadi leo.
Katika kipindi chote hicho ambacho upo naye Roma, hujawahi kuwa na wivu hivi kwa sababu labda yeye ni msanii, watoto wanamwakia sana, sometimes anapanda kwenye stage, watoto wa kike wanapanda wanacheza naye, sometimes anasafiri peke yake, wewe unabaki mwenyewe, hujui uko atakutana na nani nini. Una handle vipi yani, unachukuliaje hizo?
Nikisema sikuwahi kuwa na wivu nitakuwa muongo kiukweli. Mwanzoni ni ngumu. Hadi pale ambapo unaweza ukazoea ndio unaona ni vitu vya kawaida, lakini mwanzoni ni ngumu sana. Wivu unakuwepo, hasira, ugomvi, vyote vinakuwepo. Saa ingine unaona kabisa sio kosa lake, lakini unaweza ukamind vile vile. Vyote vinakuwepo. Baadaye ukizoea unaona vitu vya kawaida, ukielewa, ukikubali moyo wako kuelewa kwamba hii ni kazi, hivi vitu vipo, basi kila kitu kinaenda sawa.
Yeah. Wewe unagusa simu yake hivi kuona like kuperuse peruse, kuona na chat na toto zipi and stuff like that, ma DM sana nini Mnyamwezi?
Kushika na shika mara moja moja, lakini kikubwa kama unahitaji kudumu na mtu wako, ruhusu moyo wako kutaka kushika kitu chake kila wakati.
Yeah.
Kwanza kuna kingine, mtu anaweza kawa ni rafiki tu, wanacheti kuzinguana ukamind. Kwa hiyo yani ukiruhusu moyo wako kuona hii ni simu ya mume wangu, ni issue zake private, hii ni ya kwangu, ni issue zangu private, mkaelewana tu hapo, ni kitu rahisi sana.
Kitu rahisi sana eh? Kwa hiyo mwanzoni ulikuwa unashika bado unaendelea kushika? Maana umeniambia like sometimes unashika na nini unajishtukia.
Sometimes unashika ikibidi, maybe hayupo.
Ah, unajiiba.
Maybe hayupo, simu inaita, lazima upokee.
Ah.
Saa ingine mwenyewe anakuambia hebu ingia, labda nisomee message zangu zimeingia hapo.
Anakuruhusu mwenyewe?
Ya, akikuruhusu unafanya, lakini sio ile kuiba kwanza kupekua pekua, no. Akikuruhusu naangalia hapo simu, labda anaoga hivi, kuna message imeingia, unaangalia.
Na amekusevu vipi kwenye simu yake na wewe umemsevu vipi kwenye simu yako?
Sijui kasivuje.
Ah, Roma ameferi. Roma Zimbabwe huko taarifa unazo huko. Roma ameferi. Wewe umemsave vipi?
Mimi nimemsave daddy.
Daddy. Ah, you call him daddy.
Yeah.
My baby mama calls me daddy as well.
Yeah.
Yeah. Okay. Kwa hiyo hujawahi hata siku moja kujua amekusave vipi. I like that. Kipindi chote hichi ambacho mpo na Roma, mmekaa na Roma, mara nyingi sana Amekuwa anasafiri, anaenda mikoani, anafanya shows nini, na hata katika baadhi ya shows hapa hapa Dar es Salaam kuna maeneo fulani mimi huwa siwaoni, ni mara chache sana. Nadhani sio ni ile ya Coco Beach ndo mara moja tu niliwaona. Baada ya hapo sikumbuki lini ambapo like Roma anaenda na wewe unakuwepo. Kwa nini unakuwa like haupendi kumsupport anapoenda kuperform and stuff like that? Au mnakuwa mmewekeana mipaka au mnakuwa mmekubaliana nini mpaka unakuwa huonekani yeye wewe?
Miaka ya nyuma kidogo nilikuwa nafanya hivyo. Saizi kutokana na majukumu pia ni mama familia, sio lazima kila sehemu uongozane na mtu kama begi au nini. Sio vizuri. Ukielewa anaenda wapi, anapata nini, unamruhusu, unamwombea, kama yeye anapenda sana kusali kabla hajatoka nyumbani, hasa siku za show.
Yeah.
Mnasali pamoja, anakuambia sasa ni bless tu, niende. Naambia haya nenda, mimi nabaki na mtoto. Huwezi kuongozana ukamwacha mtoto nyumbani kisa tu wivu sijui nini, niongozane na mume kila kazi, haiwezekani. Zipo moja moja sana. Unakuwa unapata nafasi, labda mtoto yuko na sehemu labda kwa bibi yake, unasema ngoja niende naye. Mara nyingi ananiambia twende wote, ila siwezi, vingine lazima ubaki na familia.
Yeah. Yeah. Lilivyotokea tukio la kushangaza na kushtua watu wengi zaidi la kupotea kwa Roma, kutekwa kwa Roma, najua kwako ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Kipindi hiko kilikuwa kinakwambia nini? Kilikuweka katika nafasi gani?
Kipindi cha kupotea kwa Roma, yani nilikuwa kama ni kipindi cha msiba. Sijui kama tuseme nilikuwa kama nimefiwa kwa kipindi kifupi. Nilikuwa katika majonzi sana. Sitakaga hata kile kipindi kije kitokee hata kwa bahati mbaya tena yani.
Ulivyokuwa unamuona mtoto ulikuwa unajisikiaje, na kuna chochote kile like kama kujaribu kumfariji, ulikuwa unajaribu kufanyaje mtoto aweze kufind out? Au pia unajua tunasemaga watoto wanakuaga kama malaika hivi, kuna yale maswali fulani mtoto anakuuliza kama kichokozi. Haikuwahi kutokea situation mtoto like kama anauliza daddy yuko wapi and stuff like that? Kwa sababu sisi tunafahamu yeye na Roma walikuwa ni washikaji, unaona video clips kwenye gari wanacheza, wanasikiliza ngoma and stuff like that. Kipindi cha ambapo Roma hayupo ilikuwa ni mazingira yalikuwaje?
Anauliza muda mwingi nilikuwa sishindi nyumbani, lakini ukirudi unasikia mama mpigie baba. Akiwa amesafiri mikoani mara nyingi anaongea naye kwenye simu kila siku. Akitoka shule anasumbuaga sana ili aongee na baba kwenye simu. Ndio hivyo, yani inabidi mtengeneze mazingira. Akianza kunisumbua kwa sababu niliondoka kwangu nikawa niko nyumbani kwa mama, mwingine atamuita Ivan, njoo hivi. Yani kila mtu anakuwa anakusaidia ili mradi usijisikie vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu anafanya ana play part yake kumfanya mtoto asiendelee kunisumbua sumbua. Ilikuwa inanisaidia kwa sababu nilikuwa na watu wengi sana wananizunguka kipindi hicho.
Yeah. Kwa karibu sana ulikuwa una role na Kala Jeremiah ambaye ni mwanae na Roma sana sana sana.
Ndio.
Lakini niliwahi kufanya the playlist na Stamina hapa, na ndio ilikuwa season ya mwisho tunaifunga weekend. Kabla sijakuambia nini Stamina alikisema, nataka nisikie kwanza kwako. Stamina kuonekana, na mimi ilinishangaza kidogo kuona Stamina na Roma ni wana and stuff like that. Kwako ulichukuliaje kutokuonekana kwa Stamina mara nyingi, alafu all the time ulikuwa upo na Kala Jeremiah? Tunaanza serious part kidogo. Basi ni hilo moja tu, nieleze hilo afu mengine kama nikupotezee. Roma na maswali yangu mazito mengi sana.
Kiukweli siwezi kuongelea, labda ana sababu zake nyingi zaidi, labda ameshaongea na mwenzie. Ila mi kiukweli
Aliwezaje kuongea naye wakati Roma alikuwa hapatikani?
saizi baada ya kurudi hivi kashamueleza kwa nini hakuwepo. Ila mi kiukweli kwa kipindi kile niliumia kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa nategemea ni wanafamilia, niwe nao karibu, niwaone. Kwa muda ule nilikuwa siwazi hilo, ila baada ya kumaliza ile tukio sasa ndo naanza kujiuliza, fulani mbona sikumuona? Fulani mbona, akati mimi najua ni ndugu zetu, yani ni wasanii sawa, lakini ni wanafamilia wetu. Ila kila mtu ana reason zake kwa nini hakuwepo, huwezi kumlaumu mtu. Tulikuja tukaelezana, tukaelewa kwa nini fulani hakuwepo kipindi hicho.
Yeah. Hili ni swali lingine la kizushi. If you can, ukiweza kulijibu though. Nancy bwana, hatari sana. Ulikuwa karibu sana na Dayna Nyange, na mara nyingi sana Roma amekuwa karibu sana na Dayna Nyange pamoja na Pam D, Pam Dafa.
Yeah. Ndio.
Sawa, ukaribu wao ule wewe unauchukuliaje? They are too close.
Mi nauelewa, najua ni marafiki washikaji. Sijai kudoubt chochote kwa Dayna wala Pamdi. Na wote pia mi ni watu wangu wa karibu pia.
Yeah?
Nimewazoea sana Dayna pamoja na nani na Pamdi. Kwa hiyo yani mimi nachukulia kawaida tu.
Ila watu nyuma wanaonaga tofauti kwenye mitandao Naonaga mara nyingi mara wanasema sijui Roma date na Dyna.
Kwenye mitandao huku yes.
Lakini mimi ninayeelewa na waona na kuwa nao kila siku. Zile picha wanazopiga sengine mimi niko pembeni nimekaa.
Oh, kumbe wewe unaona zile.
Kwa hiyo naonaga kawaida tu, yani hawajui wanachokiongea. Alafu huwezi kumzuia mtu kuongea chochote anachokihitaji.
Yeah.
Kwa hiyo acha aongee tu, kwa sababu mimi mwenyewe najua ukweli uko wapi.
Okay. Ngoma zake Roma kabla sijaenda kwenye radio, wewe unapata nafasi ya kuzisikiliza before?
Ndio.
Unazisikiliza. Kwa hiyo hata Zimbabwe uliisikiliza.
Ndio.
Ulibrace ikaenda hivyo hivyo au kuna vitu ambavyo na wewe huwa unaongeza, unamwambia hapa kwa nini sio hivi, hapa isiwe hivi?
Ndio. Nilibariki kiukweli. Kama unavyoisikia, sikuona pa kupunguza wala pa kuongeza.
Ulibariki.
Kwa baada ya kuisikia, tulikuwa watu wengi sana. Hii nyimbo imesikilizwa karibu mwezi au na.
Oh.
Kwa hiyo hii nyimbo yani imetembea, watu wengi wametoa maoni yao. Iko hivyo na imeenda, tumeona imepokelewa vizuri.
Yeah, na kwa mpaka sasa hivi ambapo tunaongea imefikisha views 598K plus hizo, na tuseme mpaka kufika jioni hivi itakuwa imeshafikisha 600,000 ndani ya siku 3, na historia kubwa kwenye community na mziki wa hip hop, na ni number 1 on trending kwenye YouTube.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ya sawa. So huyo ni mke wake na Roma, Nancy. Right now pia tuko na producer wa Roma, Bin Laden, naye amekuja hapa, tunapiga naye story mbili tatu and stuff like that. Huyu ni mmoja kati ya jamaa ambaye pia naye msala ule ulimtokea. Bin Laden, ni aje kwanza kama kawa? Derek, fanya maonyama yako hapo, okay? Kama kawa mzazi?
Kama kawa boss.
Barida?
Fresh, namshukuru.
Mbona kama umepoa hivi, si hatucheki watu humu ndani.
Kimtindo, niko sawa kabisa.
Uko sawa? Niambie mzee, shwari eh?
Fresh kabisa.
Wewe ndio ambaye umeproduce ngoma yote ya Roma Zimbabwe?
Ya, mimi nimeplay part yangu ya beats.
Beat.
Ya.
Okay, na vocals and stuff?
Vocal amefanya Youth Master, mixing na mastering amefanya Yudi.
Yeah, wakati tukio lile lenu lilivyotokea, kabla sijaenda sana huko, tunasikia kuna PC iliondoka and stuff like that. Kwa hiyo ni kama zile files zenu zote za msingi ziliondoka. Kwa hiyo hii mmeanza from the scratch au umefanya backup au kitu chochote kile?
Ah, hii beat, yani TBT, hii nyimbo imeanza upya. Yani ni kila kitu ambacho kimeanza upya.
Imeanza upya.
Ya, kwamba mimi nilikuwa niko Dodoma, Roma akanipigia simu, mdogo wangu nataka beat fulani ambayo inaweza kawaliza watu. Kama kawaida, mimi nilikuwa niko nyumbani. Nilikuwa mida saa mbili mbili jioni hivi. Pale pale maskani nikawasha kompyuta sebuleni kwangu pale, nikaanza nikagonga beat, nikamwambia bro unaisikiaje? Akasema kitu. Akakubali, akasema kitu. Kwa mwisho wa siku mimi nikaenda zangu studio kwangu nika balance beat vizuri, kesho kutwa yake nikatuma nauli nikaja mjini, maisha yakaendelea kama hivi. Yeah.
Katika hii hapa ngoma Roma ameelezea, ukisikiliza vizuri wewe unaelewa. Kuna mazingira ya lile tukio lenu lilivyowakuta amelielezea hapa. Na kuna line anasema hamkutekwa na Noah. A little bit kuhusiana na hiyo situation ilikuwaje?
Yaani siwezi kuongea vitu vingi sana, lakini yani kwamba ni kweli, yani anachokiongea bro ni kweli kwamba sio Noah na haikuwa Noah, ni gari fulani hivi ambayo kama cruiser fulani hivi, lakini sio Noah, au sio?
Ndio maana nimesema a little bit, kidogo tu.
Kwa hiyo mwisho wa siku alichokiongea bro katika nyimbo ni kitu ambacho kipo kabisa. Watu wengi wanajua ni Noah kwa sababu ya mtu mmoja ambaye aliongea kwamba ni Noah. Kwa hiyo yani kila mtu akakaimisha kwamba ni Noah, ni Noah, lakini sio Noah. Ni gari fulani ambayo ni cruiser ambayo ina muundo wa Prado. Yeah.
Situation kwako ilikuwaje ilivyotokea vile? Hali ilikuwaje?
Yaani kwa kweli sikuwa, yani unajua, yani nilikuwa sijaelewi, yani nilikuwa sijielewi kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa. Yeah, kwa hiyo ni siwezi kukumbuka nilikuwaje, yani nilikuwa nimechanganyikiwa, yani sikuwa sawa kabisa. Yeah.
Na mlikuwa mmewekwa sehemu moja au kila mtu alikuwa yuko katika chumba chake kama story tunavyozisikia?
Yeah, kila mtu alikuwa kuna chumba chake. Yeah.
Roma ndo ambaye aliteswa sana, eh?
Hamna mtu anajua mwenzake aliteswa sana au kuteswa sana kwa sababu kila mtu kwa chumba chake. Kwa hiyo hamna mtu ambaye alimshuhudia mwenzake afanya kitu gani.
Zile makelele nasikia like kama ulikuwa unasikia mtu akiwashwa hivi.
Yeah, tuko tunasikia bro analia sometimes kwa sababu mimi na Mondi tulikuwa chumba kimoja mimi na Mondi. Kwa hiyo tuko tukisikia bro analia tunajua kimenuka. Na kule kesi yake tunalia kimenuka. Kwa hiyo kama hivi tukasha namna gani maniaje sema da hiyo story tuziue bro. Sio hip hop kabisa.
Hiyo ni moment ambayo ni mbaya sana yani.
Hizo story sio hip hop kabisa.
Na Roma amesema humu pia mbishane, amesema mbishane kwa hoja ya issue za kutekana tekana and stuff like that, weka bunduki chini na nini. Nimesikiliza vizuri hizo lines and stuff like that. Sasa okay, nirudi tena kwa Nancy kwa sababu Nancy amekuja kuibless hapa ngoma ya Roma. Kwa hiyo Roma amekwambia anarudi lini mjini?
Jumatano.
Jumatano, kesho kutwa. Hatari sana. Roma bana, Akifika mjini inabidi pia adondoke kwenye show la Kibabe The Playlist kwa sababu tuna story naye mingi sana. Na lazima aje na lazima umlete.
Lazima aje. Tutamleta.
Yeah, lazima umlete. Swali fulani hivi la kizushi. Huwa anatimiza majukumu kama dad nyumbani? Eh?
Kabisa. Anatimiza majukumu yake kama kawaida.
Okay, sawa. Ngoma ya Roma Zimbabwe ndio hapa ambayo tumetoka kuisikia. Kitu ambacho kingependa kushare kwa fans, kitu chochote kutoka kwa Roma, labda kuna ujumbe ambao amekupatia ambao watu wangependa kusikia.
Kikubwa kwa mashabiki wazidi kumsupport Roma. Anahitaji sana support yao. Baada ya ile tatizo lilomkuta, anahitaji sana kuona kama bado ana watu ambao wako nyuma yake wanasupport ile kazi yake. Kwa hiyo waendelee kurequest kwenye redio mbalimbali, waendelee kuipush kama ilivyo sasa, inafanya vizuri tangu tumetoa kitu ambacho mimi mwenyewe sikukitegemea.
Kutegemea.
Sikutegemea kabisa, labda kwa sababu ni mgeni wa haya mambo pia sijui, ila sikutegemea. Waendelee ku request, ambao hawajaiona waende YouTube wakacheki katika akaunti yake ya Viva Roma, pia akaunti yake ya Instagram imerudi, waendelee kumfollow Roma_Zimbabwe.
Yeah. Yeah.
Kwenye bio yake pale utakuta video ambayo hujaiona. Pia kwenye akaunti yangu na Mrs_Roma 2030 kwenye bio yangu pia unaweza ukaipata video. Cha msingi ni hicho, tunaendelea, tunaomba zaidi support yenu, muendelee kutusupport.
Kwa hiyo Roma anadondoka Jumatano ya?
Aya, tutaenda kumpokea pale airport.
Okay. Sawa. Okay, Nancy pamoja sana, Bin Laden pamoja sana, au sio?
Asante sana.
Zimbabwe ni number 1 on trending kwenye YouTube na
Alafu namba 2 mimi na trend pia.
Yeah. So boys and girls, ladies and gentlemen, tunarudi after a very short
It's the playlist.